Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali imeanza kutengeneza mpango wa kuwasaidia watu wenye ulemavu kwa kujenga vyuo vipya vitatu vya ufundi stadi na kuvifanyia marekebisho vituo vinne ili wawe na uwezo wa kujitegemea kiuchumi. Akielezea mpango wa bajeti wa matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023, Waziri Ndalichako amesema serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imezamiria kwa dhati kuleta ustawi wa kiuchumi kwa watu wenye ulemavu. Ndalichako amesema pia serikali inakusudia kujenga vituo vitano vya uwanagenzi vitakavyosaidia vijana 3,000 kukuza ujuzi unaotolewa vyuoni na kutoa fursa ya kuendeleza vipaji kwa vijana na kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa baada ya kuhitimu mafunzo katika fani mbalimbali nchini. Ndalichako amesema jumla ya vijana 1,500 watafanyiwa tathmini na kuthibitishwa katika fani zitakazopatikana nje ya mfumo usio rasmi ili kutatua changamoto ya uzoefu wa ajira kwa vijana.
Na katika eneo hili kwa kweli Mheshimiwa Rais anapenda kabisa kuona huduma za watu wenye ulemavu zinaimarishwa, lakini pia swala la marekebisho, na hili tumeshaongea na waziri wa afya. Wakati mwingine watu wenye ulemavu wanakuwa na ulemavu kwa sababu walipaswa labda kufanyiwa marekebisho ya viungo, lakini hayakufanyika kwa wakati. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba swala la utengamano na marekebisho linafanyika kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, lakini kwa upande wetu pia kuendelea kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwao, kwa sababu tumeona mara nyingi watu wenye ulemavu wanafanya vizuri kwenye upande wa mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo tutakuwa na vituo atamizi ambavyo vijana wanaweza wakaja wakaimarisha kama ni wajasiriamali, wakaweza kuongeza thamani za bidhaa zao na kuzipeleka kwenye soko. Kwa hiyo tutaanza na vituo vitano na tutaendelea kuongeza fursa hizo kadri ambavyo tunaendelea.